Wachekeshaji na content creators wote nisikilizeni vizuri. Kuchekesha kwa kutumia vitu ambavyo vina trend na kupita kwa muda mfupi, huo ni ukosefu wa ubunifu. That's a lack of creativity. Imagine sasa hivi Tanzania kila content creator anataka tengeneze sijui content, yani achekeshi watu kwa kutumia trend sijui ya P Diddy, sijui na nini, sijui mafuta, sijui nitakupididi. Sister, brother, are you serious kwamba wewe ni content creator? Eh? Is that a creation of content? Yaani unakaa chini kabisa unaumiza kichwa, nataka niwachekeshe watu kwa kutumia sijui P Diddy, insha P Diddy. Mnajua kabisa kwamba P Diddy ni mtu ambaye amehiti kwa kufanya violence. Yaani ni mtu ambaye amehiti in negative way. Yaani amehiti kwa kufanya vitu ambavyo haviruhusiwi na serikali nyingi sana duniani. Wewe unakaa chini kabisa unatengeneza content ambazo unajua kabisa zitaishi, zitatazamwa na vizazi vingi. Haya, watoto watakaozaliwa na kukua na kuja kutazama hizo content ambazo umezungumzia P Diddy. Kwa sababu content zinaishi miaka mingi sana. Watahitaji kufahamu kwamba P Diddy alifanya nini. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza, una generate generation ambayo inazidi kufahamishwa kuhusu masuala ya ndoa za jinsia moja, ngono za jinsia moja, ushoga. Yani unakaa chini kabisa unatengeneza content inayomhusu P Diddy. Are you serious? Ukimwangalia Charlie Chaplin, unaona kabisa kama unaona ni kitu, yani unaweza kuona kama ni kitu ambacho kina exist mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikaa chini akaumiza kichwa, akatengeneza vitu ambavyo vina hit, vinaweza kutazamwa miaka na miaka inayokuja. Content creator mzuri ni yule mtu ambaye hategemei trending kutengeneza content. Na ndio maana kuna wasanii wengi tu, content creators wengi tu, insha P Diddy imetokea, lakini wao wamemute, wanatengeneza content kali zinazoishi.